Kwa dirisha la usajili la wachezaji hapa nchini Tanzania katika siku kadhaa na maeneo mengine. Sasa baadhi ya vilabu mbalimbali vimeweza kuacha wachezaji wale ambao wamemaliza nao mikataba na wengine ambao hawahitaji kuweza kuendelea nao. Katika mambo hayo wamezingatia kwamba wachezaji hao wanastahiki kupewa shukrani, ikiwemo klabu ya Yanga imeweza kuwatakia shukrani wachezaji wote ambao inaweza kuacha. Miongoni mwa wachezaji walioachwa kuna Dickson Ambundo kutoka pale Yanga, lakini pia si yeye tu, bila kumsahau mtu mwingine ambaye kuna Bernard Morrison na watu wengine. Lakini changamoto nyingine ilikuja pindi pale Mayele ama King Mayele alipokuwa anadaiwa kutoka katika klabu ya Yanga kufuatia aliyekuwa mwalimu wa klabu ya Young Dar es Salaam African, namzungumzia Nasreddine Nabi, kuweza kuachana na klabu hiyo. Hivyo watu walisema na Mayele naye anaondoka, lakini taarifa mpya imetufikia muda huu sasa hivi ni kwamba Mayele amesaini upya pale Yanga. Mayele amedondosha saini pale Yanga. Engineer Hersi Said ameweza kuweka picha hii ya Mayele hapa katika Twitter yake, lakini akiambatanisha na ujumbe ufuatao akisema, Fiston Kalala Mayele has extended a 2 years contract to continue serving the Yanga while being a paid of 28.5 million Tanzanian shillings per month, highly paid in Yanga Sports Club and Tanzania at large. Wanasema ama kwa ufupi ni kwamba anasema Fiston Kalala Mayele ameongeza mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kuweza kuipambania Yanga, ikiwa ni mchezaji ambaye analipwa pesa kubwa zaidi hapa Tanzania na kwa kiasi kikubwa katika klabu ya Yanga, ambapo watakuwa wanalipwa shilingi milioni 28.5 kwa kila mwezi, yani milioni 28.5 kwa mwezi akiwa anaitumikia klabu ya Young Dar es Salaam African. Asante, endelea kusubscribe kwa habari nyingi zaidi. Mimi ni Sabo Sanjiliwa, tukusogezea updates mbalimbali za michezo, burudani na vitu vingine vitakavyojili kwa ajili yako. Asante.